Wafuasi. Sasa sometimes kwa ground nakwambianga unahitaji surveyor wako kabla ujenge. So unaona hii beacon haiko inapatikana. Sasa tumeweza kuipata, lakini ona mwenyewe kwenye amejenga kutoka wapi. This is around almost 1 meter. Yes, ya hii ni due diligence amefanya vizuri, lakini unakutanga sometimes hii space yote ni kutokuwa na surveyor. That's why sometimes unahitaji surveyor wako so that ujue beacon iko wapi. Na alafu beacon tulijenga, tulisema usibomoe. Beacon unajenga pande yako ya ndani ya plot, na ndio amejenga, lakini hii space yote ukisema plot ya 40 by 60 ama 40 by 80, alafu ukiacha hiyo space yote utakuwa umeumia. Especially let's say unajenga ghorofa mpaka fifth floor na umejenga umeacha hii space yote, hii space yote, hii space yote, ina challenge. So kabla ujenge, normalize kupata survey wako, kuja ufanye due diligence. Kama beacon zako uzipati, zitaweza kupatikana professionally. Thank you.